Scared.
Hotuba ya Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin katika mkutano wa kwanza wa masuala ya kiuchumi mwaka 2025 inapewa sapoti ya kutosha na PMP Company Limited, wataalamu wa kujenga vyoo vya kisasa visivyojaa, ambapo wanakupa nafasi ya wewe kutumia eneo dogo sana katika ujenzi wa choo cha kisasa ambacho hakijai, choo ambacho kinachukua eneo dogo. Kama haitoshi, choo kinapamba nyumba, choo kinakuepusha na usumbufu wa kuita gari ya kunyonya uchafu mara kwa mara. Lakini kama haitoshi ni kwamba gharama za ujenzi wa choo hiki ni ndogo kuliko namna ambavyo utakitumia choo hicho. Ifahamike PMP Company Limited wanapatikana jijini Dar es Salaam kwa simu namba 0768 64 32 43. Uzuri wa PMP Company Limited, wanatembelea eneo ambapo wanahitaji kujenga choo hicho, na mkisha kubaliana bei wanatumia gharama zao, na baada ya hapo akimaliza wanapokabidhi mradi wako ndipo utakapowalipa hizo gharama ambazo mlikuwa mmekubaliana. Hii ni hotuba ya Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ambayo kaitoa katika mkutano wa kwanza wa masuala ya kiuchumi wa mwaka 2025. Alianza kwa kusema, leo tunakutana kwa ajili ya mkutano wetu wa kwanza wa mwaka kuhusu masuala ya kiuchumi. Ninapendekeza tufanye tathmini ya awali ya matokeo ya mwaka uliopita 2024, tukizingatia hali ya sekta halisi ya uchumi na sekta ya fedha ikiwemo sekta ya umma. Kwa ujumla, kama tulivyokuwa tumebainisha awali, mwaka uliopita 2024 ulikuwa ni mwaka wenye mafanikio makubwa kiuchumi kwa Urusi. Viashiria vikubwa vya kiuchumi vipo katika kiwango chanya kutokana na hatua makini ambazo ziliratibiwa kati ya serikali na wadau kutoka sekta binafsi. Leo tutachambua masuala haya kwa undani zaidi. Tukianza na hali ya bajeti ya shirikisho la Urusi. Kwanza, napenda kuzungumzia hali ya bajeti ya shirikisho la Urusi. Upungufu katika sekta ya bajeti. Upungufu wa bajeti ya mwaka 2024 ulikadiriwa kuwa ni asilimia 1.7 ya pato la taifa GDP. Hii ni kiwango kinachokubalika hasa tukilinganisha na baadhi ya uchumi wa mataifa ambayo yameendelea, ambapo takwimu za mwaka 2024 zilionyesha upungufu wa asilimia 6.2 kwa Marekani na Ufaransa, asilimia 3.8 kwa Italia, asilimia 3.7 kwa Japani na asilimia 2.7 kwa Ujerumani. Mapato yasiyohusiana na mauzo ya mafuta na gesi yaliongezeka kwa asilimia 26 yakifikia takribani trilioni 25.6 za rubo, ambazo ni kama bilioni 800 zaidi ya matarajio ya serikali. Hii inathibitisha kwamba hazina ya serikali sasa ina msingi wa mapato usiotegemea fedha kutoka nje. Mapato ya mafuta na gesi, ambapo mapato ya ziada kutoka katika mafuta ya gesi yalifikia takribani rubo trilioni 1.3 yakisaidia kuhifadhi mfuko wa taifa hata baada ya matumizi kwenye miradi mikubwa. Lakini Putin akaongelea juu ya malengo ya uchumi kwa mwaka 2025. Katika mkutano wa Disemba wa Baraza la Maendeleo la Kimkakati na Miradi ya Kitaifa, walibainisha vipaumbele vya bajeti katika mwaka wa fedha 2025. Kwanza ni kurejea kwenye mfumo wa ukuaji wa uwiano na kuimarisha uchumi wa uzalishaji. Pili ni kuimarisha uhuru wa kiteknolojia wa Urusi na kuongeza ushindani wa bidhaa na huduma za ndani katika soko la kimataifa. Tatu, kutengeneza mifumo ya ndani ya malipo, bima pamoja na miundombinu ya usafirishaji. Nne, kushughulikia changamoto za kidemografia kwa kuongeza viwango vya uzazi. Tano, kuimarisha haki za kijamii na kuboresha ustawi wa watu wenye kipato cha chini. Mfumuko wa bei na marekebisho ya pensheni. Mwisho wa mwaka 2024, mfumuko wa bei ulifikia asilimia 9.4 juu ya matarajio ya Benki Kuu na serikali. Pensheni za bima, awali tulikuwa tumepanga kuongeza pensheni kwa asilimia 7.3. Hata hivyo, kutokana na hali halisi, napendekeza marekebisho ya asilimia 9.5 kuanzia Januari mosi 2025, huku malipo ya nyongeza yakitolewa mwezi Februari. Pensheni za kijeshi. Pensheni hizi zimeongezwa kwa asilimia 5.1 mnamo Oktoba 2024. Napendekeza marekebisho zaidi ya asilimia 9.5 kuanzia Januari mosi 2025. Yani hapa Bwana Vladimir Putin ametuonesha jambo moja. Pamoja na vikwazo vyote ambavyo Urusi imekuwa ikikutana navyo, lakini bado tunaona anaendelea kupandisha takwimu au digit za watu kuweza kupokea pensheni. Walitoka kwenye asilimia 7.3 na sasa pensheni imepanda kwa asilimia 9.5. Lakini pia wamefikia kiwango cha asilimia 9.5 kwa pensheni za watumishi wa jeshi.
Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo serikali ya Urusi inawajali watu wake pamoja na changamoto zote ambazo wanakutana nazo. Tukienda kwenye sekta ya benki, katika sekta ya benki hasa kwenye eneo la mikopo, kumekuwa na ukuaji wa mikopo wa shirika ambao umepungua mwezi Disemba na Januari, lakini ubora wa mikopo unaendelea kuwa wa kiwango cha juu. Malimbikizo ya mikopo kwa mashirika ni asilimia 2.6, huku watu binafsi ikiwa ni asilimia 3.7. Sekta ya benki ina akiba ya kutosha ya mtaji ambayo inaweza kufadhili ukuaji wa uchumi wa ndani ya Urusi. Hata hivyo, ni muhimu kuzuia kushuka kwa mikopo, kwani hilo linaweza kudhoofisha ukuaji wa muda mrefu wa uchumi wa watu wa Urusi. Lakini pia Vladimir Putin alichambua katika sekta mbalimbali ikiwemo utekelezaji wa miradi ya kitaifa, ambapo Urusi kwa mwaka 2025 inalenga kuimarisha sekta mbalimbali, sekta ya makaa ya mawe, sekta ya ujenzi, uzalishaji wa vifaa vya ujenzi, maroli, usafiri wa umma ambao unapaswa kupewa kipaumbele zaidi katika mipango ya maendeleo, mipango ya Urusi. Lakini wanataka kutengeneza ramani ya njia kwa maendeleo ya kiuchumi, ambapo katika robo ya kwanza mwaka 2025 serikali ya Urusi inapaswa kuwasilisha mpango kabambe wa kukuza uchumi wa Urusi, hasa kwa kuimarisha msaada wa kibiashara na kuongeza uzalishaji katika bidhaa pamoja na huduma. Huu ndio mpango mkakati wa Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin katika kipindi cha mwaka 2025, huku ikionyesha kwamba serikali ya Urusi imeendelea kukua uchumi wake kadri siku zinavyozidi kwenda, ambapo pamoja na mambo mengine tumeona sekta ya gesi ambayo Urusi wamekuwa wakitegemea kwa asilimia kubwa baada ya kuwekewa vikwazo na mataifa ya Ulaya Magharibi baada ya Ukraini kujiondoa katika ule mkataba wa usafirishaji wa gesi ya Urusi kwa kupitia yale mabomba ya Druzhba kwenda katika mataifa kama vile Slovakia pamoja na Hungary na mataifa ya Ulaya. Dunia ilitarajia kwamba pengine Urusi ingetetereka kiuchumi kwa sababu walikuwa wanategemea kiwango hicho cha gesi, lakini la hasha, hali imekuwa ni tofauti kidogo na matarajio ya mataifa mbalimbali duniani. Kama haitoshi, tunaona serikali ya Bwana Vladimir Putin katika kipindi ambacho wapo kwenye mkwamo mkubwa zaidi wa kupata changamoto ya vikwazo kutoka nchi za magharibi, tumeona wao wanasema upungufu wa bajeti kwa mwaka 2024 ambao ulikadiriwa kuwa asilimia 1.7 ya pato la taifa, yani GDP. Sasa unaweza ukalinganisha na kiwango cha mataifa ambayo yamewekea Urusi vikwazo kama vile Marekani, Ufaransa, Italia, Japani pamoja na Ujerumani. Maeneo hayo yote pameonekana hali kuwa ni ngumu zaidi kuliko ilivyokuwa kwa Urusi. Hii ni hotuba ambayo imejaa matumaini kwa watu wa Urusi. Ni hotuba ambayo inaonyesha mwelekeo wa Urusi hasa katika kipindi hiki ambacho serikali ya Urusi inakabiliana na vikwazo mbalimbali ambavyo vinatoka katika nchi za kimagharibi zinazoongozwa na Marekani, hasa uwekaji wa vikwazo katika sekta muhimu za Urusi, hasa sekta za gesi pamoja na mafuta ambazo zimekuwa zikiingizia pato Urusi, hasa fedha za kigeni kutoka katika mataifa ambayo yanatumia mafuta pamoja na gesi ya Urusi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.